Unatumia madawa ya kulevya na isitoshe unatumia bila kiasi. Ndugu yangu, nataka unielezee kwa nini unatumia haya madawa ya kulevya, eh? Kwa sababu haya madawa ya kulevya, ndugu yangu, yako na maradhi, Yanaharibu maisha yako, maisha yako yanakuwa ya kuhangaika, maisha yako hayawi maisha mazuri kabisa. Sasa nachokuambia ndugu yangu ni hivi, kama haujui ama haufahamu, ninakuomba sana uache kutumia hii mihadarati, uache kutumia haya madawa, kwa sababu haya madawa yana maradhi, unaweza kupata kansa, tena isitoshe unaweza kupoteza maisha yako kwa sababu unaweza kutumia, unapoteza fahamu,
Wewe mwana, sikiza kwambie. Nisha kusikia tangu kitambo ukiongea, kumbe mwanangu ulikuwa unaongea ngonjera. Cheki. Mimi hati masuala kwamba akusema mimi niache bangi. Mwanangu mimi simo kabisa mwanangu. Sikia? Yaani hii ndio ni kama tiba yangu mwanangu. Yaani kama ni kufanya kazi ni bangi mwanangu. Unaona? Hata kama ni kulala mwanangu ni bangi mwanangu. Sasa mwanangu ukisema mimi niache bangi, eh? Nataka mwanangu nikufute wewe, si ndio? Sikiza mwanangu, mimi sitaki ujinga. Masuala kusema mimi niache bangi, wewe nenda. Sawa? Sikiza kwambie, kama ni masuala ya kufa, mimi nitakufa mimi mwenyewe. Sikia? Wewe nakusumbua nini? Mimi ndio nitakufa mwanangu, eh? Mimi tayari nishaamua. Unaona? Mimi nishaamua kibao mwanangu, najua mwenyewe. Kwanza mimi msela, eh? Pate. Sasa mwanangu, eh? Unaniletea pigo gani mwanangu hizo? Hata unaambia kuko na maradhi sijui nini, eh? Mwanangu maradhi yataenda kwao mwanangu, lakini mimi sikize kwambie, mimi niko tayari kwa kila kitu. Cheki kwanza. Kwanza wewe mwanangu, ukaniangalia hivi, eh? Mimi naweza kupatwa na magonjwa mwanangu. Eh? Sikia nikwambie.
Masala ya kusema ndugu yangu eti nikuache uangamie, hilo halitawezekana, kwa sababu wewe ndiwe ndugu yangu, Wakati mimi ninakuacha wewe ndugu yangu uhangaike, uteseke, eh? Kumbuka wewe uko na familia, familia bado inakuhitaji. Isitoshe, taifa zima kwa ujumla linahitaji vijana kama nyinyi. Mfanye bidii, maisha yenu yawe mazuri baadaye. Lakini kama ndugu yangu utaniambia tu nikuache kwa sababu wewe tayari unatumia madawa, nikuache ukifa utakufa mwenyewe. Kumbuka ukitoweka hapa duniani, basi familia itakuwa na jambo gumu sana, itakuwa imeshapoteza. Taifa zima nayo pia litakuwa limeshapoteza kijana. Kwa hivyo ndugu yangu, ninachokuomba ni wewe uachane na hayo madawa ya kulevya. Ndivyo mimi ninavyotaka ndugu yangu.
Cheki. Mi tayari nishakwambia, eh? Na uamuzi wangu nishachukua mwenyewe. Tangu wewe mwanangu ulikuwa bado haujazaliwa, eh? Cheki. Mi kasema acha bangi ndo bangi, yani ndo kama kipaji changu. Sasa sikia, ushakuwa na mwingine huko kama mimi huko nje, eh? Mwanangu sisi masela tayari, hmm? Wewe unaongea maswala ati sisi sijui tutakufa sijui nini. Mwanangu, hayo isikusumbue, eh.
Kila mtu hapa mtaani anajua mimi msela. Mwanangu wewe, sikiza kwambie, mimi na wewe basi kabisa. Cheke, basi kwanza sitaki kukuona tena katika macho yangu. Eh? Kwa sababu mwanangu uniletea pigo za kipuzi. Mimi mwanangu nimekuona utakuja na mchango mzuri, yaani useme cheki mwanangu, nishakuletea kitu mwanangu, burudika mwanangu. Kumbe mwanangu letea hizo. Mimi furaha yangu bangi, furaha yangu bangi. Eh? Eh, mwanangu vipi? Mimi ndo napenda kuzengua nyinyi. Nyinyi ndo mnapenda kuzengua mwanangu. Sawa? Kata hiyo.
Ndugu yangu, ninachokuomba ni hicho. Kumbuka kulikuwa kuko na vijana wengi sana, vijana wengi ambao walikuwa wanaisha tu mtaani. Tumejaribu kuwaambia, baadhi yao walibadilika na saa hii wako na maisha mazuri, wanafanya kazi bila shida, wanafanya kazi bila matatizo kabisa. Na ukiwaangalia hali yao kwa saa hii, wamebadilika, wamekuwa na familia, wanaishi na wake zao nyumbani, wanaishi na familia zao vizuri bila tabu yoyote. Kwa hivyo ndugu yangu, nachokuomba, badilika, kuwa kama hao wenzako, maana wenzako walikuwa kama wewe. Tena isitoshe, afadhali wewe hii hali yako, lakini hao walikuwa zaidi yako. Na tumejaribu kuwaambia na tumewapatia ushauri, na saa hii wanaelewa, wamekuwa waelewa na wamebadilika, wamebadilisha maisha yao. Kwa hivyo ndugu yangu, naomba unielewe na uachane kabisa, maana wewe bado kijana mzuri sana, na sitaki kuona hali yako hii ikiwa mbaya wakati unaweza kupata msaada. Kwa hivyo ukiacha, nakuahidi maisha yako yatakuwa maisha mazuri. Utaishi na familia yako, utaishi maisha ya amani, utaishi maisha ya upendo, utaishi tu kama wengine wanavyoishi.
Nianze. Oh. Mwanangu, kumbe hivyo mwanangu. Sikiza mwanangu. Sasa hapo ndo mwanangu naanza kupata picha mwanangu. Sasa mwanangu, sicheki. We naomba yani unisamehe kabisa mwanangu. Naomba unisamehe yani. Ona, nakuomba radhi kabisa mwanangu. Nisamehe kwa sababu hata mambo ilikuwa naongea. Yani nisamehe yani. Yani mimi nakuomba msamaha yani. Unisamehe kwa sababu gani mwanangu? Hata naona nilikuwa naropoka tu, naropoka tu maneno. Sasa mwanangu, uliponigusia hapo mwanangu, hata mimi mwenyewe najihisi vibaya. Yaani kuanzia saa hii mwanangu, najihisi vibaya yani. Unaona? Hata mwanangu unaona haya. Hizi mwanangu nakuahidi, sitavuta tena mwanangu. Unaona? Hizi mwanangu, sitavuta tena. Yaani isitoshe mwanangu. Ah, mwanangu kumbe mtu mzuri. Nimekusikiza mwanangu. Eh? Lakini uliposema mwanangu kwamba familia inatuhitaji na taifa zima nalo pia linatuhitaji vijana kama sisi. Mwanangu hapo yani nakuamini kabisa mwanangu. Cheki, we nisamehe. Sasa mwanangu, nataka tushikane bega kwa bega mwanangu. Eh? Tushikane bega kwa bega mwanangu. Mimi na wewe. Cheki. Tuangalie wale vijana ambao wako humu mtaani humu, ambao wanatumia madawa kama mimi mwanangu. Niwaelezee kabisa mwanangu, ambie, achana na bangi. Unaona, eh? Bangi lina maradhi mwanangu. Kumbe Mtu mzuri, unanipenda. Sasa mwanangu, tuwahamasisha wa vijana waliomo kwenye Kenya yetu na hata wengine pia, tuambie wachane na bangi, bangi mbaya, eh? Hii inapelekea maswala ya mwanangu, hiyo narusha kuanzia hapa, yaani ndo basi kabisa, basi yani mimi sita, yani mambo yani ya bangi bangi, yani mambo ya madawa, yani mwanangu nishaacha leo kwa sababu yako. Na tena mwanangu, sitakuacha peke yako, hata uhamasishe vijana, nitakuwa bega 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 kwa bega mwanangu, tukuwahamasisha wa vijana kama sisi ambao hawataki kuelewa, ambao hawataki kunini mwanangu, unasikia? Tutawahamasisha vizuri na yani maisha yao wabadilike, yani Abadilike mwanangu, hilo nakuahidi kabisa, nakuahidi tutakuwa sote mwanangu, eh? Wakati tutakapoingia tukaona vijana kama sisi mwanangu, tunawarekebisha sawa.
Nakushukuru sana ndugu yangu kwa kuwa mwelewa, na ni vizuri sana kwa sababu umeniambia ya kwamba umeacha na hata umenionyesha ishara ya kwamba umechupa, umerusha zile sigara zako. Hili ni jambo ambalo ni zuri, na kwa sababu umefanya hivyo basi na umeniambia kwamba utaniunga mkono tuhamasishe vijana waliomo humu mwenye Kenya yetu, basi nakupongeza sana na kushukuru kabisa, maana umefanya jambo ambalo, umefanya maamuzi ambayo ni mazuri, Maamuzi ya kusema utawacha kila kitu na tutahamasisha vijana waache mihadarati. Hilo ni jambo zuri sana na nakupongeza sana kwa kuchukua uamuzi huo, na zaidi sana naomba usichoke, kama ulivyosema tutashikana bega kwa bega. Naomba usichoke, njoo tuje tuhamasishe vijana waache, wabadilike, maisha yao yawe mazuri. Nakushukuru sana na asante sana kwa kuwa mwelewa.